Kwepa hapa, kila mtu lazima atafiti humu ndani. Nyakati nne za maisha. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika nyakati kubwa nne za maisha. Wakati wa kwanza wa maisha ni wakati wa asubuhi. Alafu nyakati ya pili ni nyakati ya mchana. Nyakati ya mchana. Alafu nyakati ya tatu ni nyakati ya jioni. Nyakati ya jioni. Alafu nyakati ya nne ni nyakati ya usiku. Kwa hiyo viweke vyote kwa mara moja, alafu tutachambua kimoja kimoja. List them, outline them, then from there we'll discuss one after the other. So there are four seasons of life. Then there is no one who will ever escape from this. Regardless of who you are, what education level you have, as long as you are in this life, you are living in this life, you must go through these four seasons of life. And number one, it's morning season. Number two, it's afternoon season. Then we have evening season, end up with night season. Each season has its characters and behaviors, and we'll discuss one after the other. Jina letu la kwanza ni hili hapa. Mwanadamu anapozaliwa kuanzia mwaka wa 0 mpaka mwaka wa 25, hii inaitwa ni asubuhi. Kuanzia mwaka wa 0 anapozaliwa pale siku ya kwanza mpaka anakamilisha miaka 25, hiyo ni wakati wa asubuhi. Huu wakati wa asubuhi ndio wakati ambao mwanadamu unatakiwa kuhakikisha unapata maarifa ya kutosha, unapata ufahamu wa kutosha, unapata skills, knowledge mbalimbali ya vitu mbalimbali. Miaka ya kuanzia 0 mpaka 25 ni kipindi ambacho mwanadamu anapaswa kujikusanyia maarifa ya kutosha, kujikusanyia ufahamu wa kutosha, awe na kitu anachokijua binafsi. Kama ni shule, uwe umeshapiga shule. Kama ni madigrii tayari unayo. Kama ni study za kazi unazijua, yani ufahamu fulani, maarifa fulani, una ufundi fulani, una kitu fulani ambacho unakijua kuanzia mwaka wa 0 mpaka 25. Hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa usome, usome sana. Usome sana, ndio kipindi hiki. Nitakuhesabia. Kwa mfano, mwanafunzi akianza shule darasa la kwanza akiwa na miaka 5 mpaka anamaliza darasa la 7, 5 ongeza 7 tuna 10 na ngapi? 12. 12 ongeza miaka 4, maana yake form 1 mpaka form 4. Ana miaka mingapi? 16. 16 ongeza miwili ya 5 na 6, ana miaka mingapi? 18. 18 ongeza mitatu, maana yake degree ya kwanza, ana miaka mingapi? 21. 21 ongeza miwili ya masters, miaka miwili ya masters anakuwa na miaka mingapi? 23, si ndio? So toa mwaka mmoja hapa wa kupoteza poteza kusubiri na kila kitu. Toa miaka miwili. Kwa hiyo anakuwa na masters mwanafunzi huyu akiwa hajapoteza muda popote, akiwa na miaka mingapi? 25. So kuanzia mwaka wa 0 mpaka 25 una uwezo wa kuwa na kitu kinachoitwa masters. Masters maana yake ni nini? Ni mzuri kwenye eneo fulani. Ndio maana neno masters, nimemaster kwenye eneo fulani. So hawa ni watu ambao wamepita shule. Tukiangalia wameingia kwenye labda biashara, huyu mtu bado hajajua ni biashara gani anaweza akafanya vizuri akafanikiwa. Hajajua bado? Ameshajua. Kama ni mtu ambaye alikuwa anasomea ufundi wa magari, ufundi wa ujenzi wa manyumba, bado ile wa mtaani, hajajua bado. So ni kipindi ambacho mwanadamu anatakiwa awe amejikusanyia nini? Maarifa fulani. Yanaweza akawa ya shuleni au ya mtaani, lakini ni maarifa fulani kuanzia mwaka wa 0 mpaka 25. Hiki ndo kipindi ambacho unachora ramani ya maisha yako. Miaka hii yote unachora ramani ya maisha yako, na una uwezo wa kujaribu hiki ukaona hakikufai ukabadilisha kwenye hii miaka hapa. Nataka kwenda ufundi wa magari. Naona kama utanisumbua, acha niende kwenye ufundi wa nyumba. Bado una muda. Una muda hapa katikati, unaweza kurekebisha hayo, si ndio? Mchungaji, miaka kuanzia ngapi? 0 mpaka 25, uwe unajua nini cha kufanya. Bahati mbaya ni kwamba ukifanya mchezo asubuhi utakuja kuteseka mchana. Lazima. Yaani ni lazima. Ukicheza na asubuhi, mchana itakufanya ujute, uteseke. Au no, hujuti, unateseka. Ukiteseka mchana na usifanikiwe kutoboa kwenye mchana, ikija jioni lazima ujute. Lazima ujute kwamba da, miaka hii nilionao sina chochote cha kuonyesha. Sasa kuna mavitu nitayagonga huko utaumia. Mimi sasa sitajali kwa sababu ni somo sasa. Hii sio kwa ajili ya mtu binafsi. Usije ukasema hii labda baba ananipiga mimi. Sipigi mtu yeyote, napiga watu. Kwa hiyo ukiona hii imekugusa, sema ni yangu ila si rasmi kutoka kwa baba. Ni yangu ila si rasmi kutoka kwa baba. Yaani kwa mfano nikisema hivi, una miaka mingapi? Na miaka labda 24. Una degree? Sina. Una elimu yoyote ya kusaidia? Sina. Una maarifa mtaani? Sina. Una ufundi wote? Sina. Useme mbona umenishambulia mimi? Sikupigi wewe, napiga watu.
Ila wewe umesogea tu mbele yangu. This is the season of formation. Yani ni nyakati za kujiingiza kwenye mataarifa fulani. Nataka niingie kwenye siasa, ndio kipindi hiki. Anza kujichomeka kwenye vitu huko vya kisiasa. Kama unataka kuingia kwenye siasa. Kama ni kwenye kilimo, anza kujitafutia mashamba hiyo miaka. Kuna mtu mmoja nilimsikiliza anasema, I started making money when I was 16 years of age. Yaani mtu ameanza kutengeneza pesa akiwa miaka 16. Can you imagine? Miaka 16 anatengeneza hela. Mimi miaka 16 bado napiga simu nyumbani. So nilicheza na nini? Na asubuhi yangu. Kumbuka kucheza na asubuhi unakuja kuteseka wapi? Mchana. So hiki ni kipindi ambacho mioyo inatengenezwa, mioyo inafinyangwa. Unataka uwe na roho nzuri, ndio kipindi hiki. Unataka uwe na roho mbaya, ni kipindi hiki. Unataka, yani ndio kipindi ambacho unachagua njia yako ya maisha. Mimi nataka maisha yangu yawe hivi, ndio kipindi hichi cha asubuhi. Unachagua njia yako ya maisha. Mimi nimechagua hii ndio njia yangu. Sitaki kuolewa na mtu ili mradi. Nataka niwe na mtu ambaye ana ndoto fulani. Ndio kipindi hicho. Sio tumefika miaka 36 nasubiri mtu mwenye hela. Pole. Haoni watu wakisema hivi, mimi sitolewi na mtu wa ovyo ovyo. Yuko asubuhi, acha aingie mchana. Baba, naomba yeyote tu ambaye ana hela ya kula. Akiingia jioni, nipe yote, bora tu anapumua. Bora tu anapumua. Hapo ni jioni, majuto sasa. So kuanzia mwaka wa 0 mpaka mwaka wa 25 ni kipindi ambacho akili inatengenezwa. Unaingiza vitu kwenye akili, unaanza kuingiza vitu kwenye akili. Kama ni kuhusu ufundi wa magari, kama ni kuhusu ufundi wa manyumba, kama ni kuhusu talanta ulionayo, kipaji fulani ulichonacho, kinatengenezwa kuanzia miaka mingapi? 0 mpaka 25. Hapa tunasema hivi, it's where the mind is shaped. Mind inashapiwa hapo. Unataka uelekeze mind yako kwenye mlengo gani? Ni kipindi ambacho mioyo inatengenezwa. Ndio maana tunasema hivi, mlee mtoto angali bado mdogo. Kwa nini? Ndio kipindi ambacho ukimwambia acha hiki, anaelewa. Tunasema mlee mtoto katika njia impasayo. Mtoto sio mtu mzima. So neno mtoto hapa anasema badala ya nini? Ya asubuhi. So mtu anatengenezwa angali bado asubuhi. Kipindi ambacho akili inatengenezwa, mioyo inatengenezwa, sifa ya mtu inaundwa, watu wanakutambua kwa kitu fulani. So kufikisha miaka 25 alafu tukikuuliza wewe ni nani, hauwezi kutaja professional wala skills ulionao. Skills kwa Kiswahili ni nini? Fani. Ni kama fani fulani. So wewe ni nani? Ni fundi. Kama uko kwenye 0 mpaka 25 hapa umewin. Wewe ni nani? Sijui. Kwa ufundi sipo, kwa elimu huna, kwa mambo ya kilimo haupo, kwenye siasa haupo. Sasa tunakutambuaje sasa? Hivi mnaelewa? Kwenye maisha haya watu wanashangiliwa kutokana na vile wanavyovifanya, sio kutokana na vile wanavyosikia. In this life people are celebrated because of what they are doing, not because of what they are hearing. Unaelewa vizuri mama mchungaji? Kwenye maisha ya watu wanashangiliwa, watu wanafuatwa, watu wanaaminiwa kutokana na vile wanavyofanya. Unafanya nini? 0 mpaka 25. Wewe ni nani? Doctor. Good. Wewe ni nani? Mkulima. Good. Wewe ni nani? Fundi. Good. Wewe ni nani? Mwimbaji. Good. Wewe ni nani? Mwigizaji. Good. Wewe ni nani? Mcheza mpira. Good. Wewe ni nani? Nipo nipo tu. Asubuhi yako tayari ni mbaya. Sio kama unaelewa vizuri. Hivi unanielewa? Mnanielewa? Najua kuna watu washapoteza asubuhi zao na kusaidia sasa. Ili tunafanyaje sasa ili angalau tuambulie chochote sasa kwenye maisha. Mtumishi, unajua unachofundisha ni kweli, lakini sisi wengine familia zetu tukotokea huko hatukutengenezewa mpenyo mzuri. Hakuna mahali Mungu ameweka mtu akutengenezee mpenyo mzuri wa wewe kwa kitu. Mungu ameshaweka kila kitu ndani yako wewe. Potentials viko ndani. Kwani nikuulize swali moja, kuna mtu aliweka kipaji cha kuimba kwa mtu kwamba na kuwekea kipaji ukaimbe? Hakuna. Wale wacheza mpira wale alijijuaje kama anapenda kucheza mpira? Maana kuna namna alijikuta akajua kabisa mimi huko ndo kwangu. So ukiona wewe umefika hapo ulipo afu hujijui, haupo popote, miaka 25 kwenye asubuhi yako hii hujajipata bado, usimlaumu baba yako wala mama yako. Hata mimi na kila sababu ya kulaumu ndugu zangu au wazazi wangu kwamba pengine makazi nilikuwa napewa shambani kwa ilinifanya nishindwe kusoma vizuri. Lakini mbele za Mungu atakwambia hivi, mimi nimeweka vitu huko ndani bila kutegemea elimu. Kuna vipawa, kuna vipaji, si ndio? Kuna maufundi yako huko ndani Mungu ameyafunga. So ni wewe mwenyewe hukutaka kuyafuatilia, kuyajua. Na wakati unakuwa, kuna mtu wa umri kama wa kwako pale kijijini alikuwa na kaduka. Na alikuwa na umri kama wa kwako, ni shoga yako. So wakati uko kijijini pale unaishi maisha yako, kuna mtu ni shoga yako na mnalingana, alikuwa tayari anashona. Si ndio? Alikuwa tayari na mashamba. Alikuwa tayari anapika chapati anauza, si ndio? So huwezi kusema hivi, mimi nilikuwa mdogo. Kuna mtu wa umri wako wewe.
Unajua kuna watu wa umri wangu mimi sasa ninavyoongea wana kampuni. Kuna mtu wa umri wangu mimi wana mavitu makubwa ambayo yanaingiza mamilioni ya hela. Unaelewa vizuri eh? Kuna mtu wa umri wangu mimi ana maproject makubwa yanayolisha nchi. Umri wangu mimi. So na mimi nimecheza na asubuhi yangu. Hebu waza miaka niliyopoteza shule kusoma physics, kusoma mathematics. Ningekuwa najua Mungu mimi ni huku moja kwa moja, nisingehangaika na haya. So mimi ningeenda kujifunza malugha. So ningekuwa najua Kifaransa, ningekuwa najua Kireno. So muda wa kuhubiri ukifika, ningeenda Ureno, natoka Kireno. Lakini kwa sababu sikujua sasa asubuhi yangu, ndio niko hapa napambana na the. Najifunza the. Najifunza the muda gani? Muda ukiwa umeenda. Nimesoma ma physics, nimekomaa nayo, ma chemistry nimekomaa nayo, ukinikuta nimevaa nguo zangu za shule zile, nimekunja na kapiga na kikoti kangu, nimesolve hesabu, nimesolve physics, najiona mimi ndio Michael Faraday, eh? Najiona mimi ndio mtaalamu aliyegundua kanuni zile, mimi ndio Newton, mzee Isaac Newton mwenyewe. Nimesha solve, nimeungua, yani nimekula shule balaa, utaniambia nini? Mimi ndio mwana sayansi mwenyewe. Najiona nikiwa engineer mahali, telecommunication engineering mahali. Kumbe mimi Mungu ananiambiaje, wewe Zion inakusubiria huko. Ufalme unakusubiria huko utumikie. Mimi niko busy na physics. Mimi ukinipa swali la hesabu nikifeli, nikikosa nalia. Silii hivi kama mtoto mimi, haya nalia kwamba nimeshindwaje yani ese silali. Naenda na nitahakikisha usiku kucha. Na hamna Google, kipindi sisi tunasoma tuna simu. So unasoma mifano, unaelewa, unachukua kitabu kingine unasoma, afu unakuja kwenye swali unafeli tena. Alafu ili ume zaidi, kuna mtu ambaye hujamzania shuleni pale darasani. Hujamzania, yeye sio nondo kama wewe. Akalipata. Unajua una maana. Unarudi tena upya kusoma concepts. Tunapoteza muda. Kwa nini? Hatukujua asubuhi zetu sisi tunatakiwa kuwa nani. Tulikuwa tumetengeneza mfumo wa kupewa chochote na serikali. Je, ni kibaya? Serikali inatakiwa itengeneze mfumo ambao wanakujua kwamba kwa jinsi wewe ulivyo wewe utaingia kwenye hiki. So imagine unakuwa na miaka 25, ni mtaalamu wa electronics. Yaani mambo yote yanayohitaji umeme, wewe ni mtaalamu. Lakini tunaingia huko tukiwa tumefeli shule. Uongo kweli? Ili wewe fundi TV lazima kwanza historia iseme ulifeli wapi? La 7 au form 4. Si ndio? Mimi sijai kuona mtu akisema hivi mimi ni fundi TV nina masters, sijai kuona. Mimi ni fundi TV na degree, sijai kuona. Fuatilia wote mafundi TV tuwapelekea mavimbo yetu haya. Ni class 7 failures au form 4 failures. Lakini makiwanda wanayotengeneza ni ma professional, watu wenye maakili. Mifumo mibaya ya elimu. Elimu yenu ya Tanzania ndio hii, unawekewa panzi pale. Unaulizwa panzi na miguu mingapi? Unahesabu minne. Kuna jongoo yuko hapo, unaambiwa nani aweze kuhesabu miguu ya jongoo? Unahesabu miguu ya jongoo pale, jongoo ndio elimu ya Tanzania. Alafu wa China wanafundisha watoto wao namna ya kutengeneza vifaa vya umeme. Elimu yenu Tanzania mnafundishwa kumjua Kinjeketile Ngwale. Si ndio? Mifumo ya elimu yetu Tanzania unafundishwa kumjua Kinjeketile Ngwale alivyopigana vita za Majimaji war. Unafundishwa mavitu how are the bus driver. Penzi kitovu cha uzembe, unafundishwa na unajibia maswali. Na ukifeli unaambiwa umefeli. Na ukifeli ukipewa form 4 yako failure unasemaje? Mimi nimefeli maisha. Umefeli penzi kitovu cha uzembe mzee, hujafeli maisha. Umefeli mavitu yao, maakili ya watu. Hujafeli maisha. Sio kama nakusaidia kitu. So mifumo ya elimu yenyewe haituandai kwa vitu vya maana. Na hata kama tukiamua kusoma wote basi tukawa maprofesa wote, nani atakuwa mfanyakazi wa mwingine? Hakuna. Kwa sababu mimi na degree, una degree, utaniambia nini sasa? Una masters na masters. Haya, siasa inaweza kutubeba wote? Haiwezi. Ualimu unaweza kutubeba wote? Hauwezi. Uinjilisti unaweza kutubeba wote? Hauwezi. So kuna kitu Mungu ametupa cha tofauti, kila mtu na chake. Mfano mzuri. Mnamjua Zoravo? Mnamjua Paul Clement? Mnamjua Christina Shusho? Mnamjua Rose Muhando? Hawa watu kwa pamoja wanaitwa nani? Waimbaji. Hivi ni kweli kwamba Rose Muhando akiimba hapa inatosha? Hatutaji kumsikia Zoravo? Ni kweli? Hivi ni kweli kwamba Paul Clement akiimba hapa hatuna haja kumsikia Joel Lwaga? Ni kweli? Maana yake akiimba Paul Clement bado tunaenda kumsikia mwingine. Mwingine naye akiimba tunaenda kumsikia mwingine. So kuna vitu Mungu ametupa. Hivi vitu vinapatikana saa ngapi? Asubuhi. Asubuhi pale. Pa unavyo. Sema amen. Mithali 4:7 nisomee inasemaje? So umeambiwaje hapa? Hii ni asubuhi, unaambiwa bora hekima.
Imagine pesa hapo imehesabiwa lakini haijawekwa kama bora. Ila umeambiwa uitumie hiyo pesa ukatafute nini? Hekima. Eti pesa, huyo naye yuko dunia gani? Angalia, anasema bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie. Kwa hiyo ni sawa na kusema hivi, una milioni 10 mahali ni pesa yako, na kuna sehemu hekima inagawiwa, ufahamu unagawiwa. Kama huo ufahamu unagawiwa kwa milioni 10, ichukue milioni 10, nenda kanunue nini? Kanunue ufahamu. So kumbe ufahamu ni bora kuliko fedha. Mimi Dennis naishi ninavyopenda, sio kwa sababu nina sehemu na chuma hela baadaye, ila na kitu ambacho kikisikia lazima uweke hela. Ufahamu. Hebu naomba mniambie, hii hekima nipaka kijana hapa. Ni rahisi kiasi gani umekaa na simu yako, hunijui, sikujui, unanisikiliza tu mtandaoni, unanisikiliza, alafu unachukua simu yako, unaingia M-Pesa, unachukua namba kwenye simu yangu, kwenye YouTube pale, unaandika kwenye simu yako, unaandika kiasi 500,000. Unamtumia mtu, humjui, hujamuona. Hivi ni rahisi kiasi hicho? Una baba, una mama, una ndugu zako, lakini nini kinakusukuma unaingia mtandaoni? Unaniona mimi kijana wa watu, unachukua namba, sijakwambia toa upone. Nimefundisha tu. Unachukua simu yako ta kwanza, angalia ilivyo ngumu. Uingie kwanza mtandaoni, uchukue namba ukopi 0747 807 523. Unaikopi pembeni. Unachukua simu yako unaingia 07, labda ni Voda, 07 0150 nyota 00 reli. Nenda kwenda namba unaingiza. Huyu nabii nani? Dennis. Hii namba imekuja nini? Dennis. Unatuma, unamaliza, unaenda na maisha yako. Hii ni nguvu ya nini? Ya ufahamu na hekima. Mko wapi nyie ndugu? Yaani hekima ina uwezo wa kuvuta fedha bila kutumia nguvu. Hekima ina uwezo wa kukufanya wewe umheshimu mtu kwa lazima. Si ndio? Okay, niwape mfano mzuri. Kuna mtu anatoka nyumbani kwake anamfuata mganga akiwa amebeba hela. Si ndio? Anaenda kwa mganga, anamuelezea mganga shida yake, anampa mganga hela, mganga anamwambia cha kufanya ili afanikiwe, aidha ni ugonjwa wake au amerogwa au anataka ulinzi kwenye mambo yake. Amechukua maneno ya mganga na kahiriza alikopewa, kalikonenewa na mganga. Ameacha nini? Pesa. Kwa tafsiri pesa ni kwamba pesa yake haina thamani kuliko kile mganga anachompa. Si ndio? Mganga anakupa nini? Anachojua. Hekima. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutatua mambo kwa njia ambayo sio kila mtu anaweza kafanya. Wewe umekwama bana, nishauri nafanyaje hapa? Ninapokuwa nakushauri pale ni hekima nakupa. Anasemaje? Jipatie maarifa, jipatie hekima kwa gharama yoyote. Umeelewa? So maarifa yanatakiwa yapatikane kwa gharama yoyote. So kuna chumba hiki hapa kinagawa maarifa, kuna chumba hiki hapa kinagawa hela. Tunaingia wapi? Kwenye ufahamu na maarifa. Haya maarifa tunayapata wakati gani? Majira gani? Asubuhi, ambapo ni kati ya miaka mingapi? 0 mpaka 25. Jiangalie wewe, vipi? Asubuhi yako umevuka salama? Kama umekwama, sema mtumishi, nahitaji neema ya Mungu. Tamka tu sasa nikupatie neema sasa hapa. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni neema tu nimebebwa. Sio kama mimi ndo nimeipatia asubuhi yangu, no, neema. Maombolezo 3:27. Twende hapo. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Unajua maana nira, baba mchungaji? Nira ni mnyororo. Au kwa lugha nyepesi ni kwamba nira ni mizigo mtu anayotakiwa kusafiri nayo. Si ndio? So unataka kwenda wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini hapa duniani? Unatakiwa uichukue hiyo mizigo yako wakati wa gani? Wa ujana. Ujana ni wakati gani? Asubuhi. So ni vema mwanadamu aichukue nira wakati ujana wake. Maana nataka kuwa mtu mkuu kwenye eneo gani? Kwenye eneo la science. Soma masomo ya science mapema. Pambania huko. Nataka nichukue nira yangu niwe mwanasiasa mzuri. Ingia huko mapema. Wakati gani? Wa ujana, wakati wa asubuhi. So we are determined who we become in the morning. Tunaonekana tutakuwa nani asubuhi. Kwani wewe ukiniona hivi leo hupati picha kwamba miaka 10 ijayo sitakuwa hivi? Hupati picha? Kwa sababu kuna kitu unakiona. Hii ni asubuhi iliyochangamka. Hii ni asubuhi iliyochangamka kwa sababu iko nje ya muda. Kwa hiyo kuna namna inakimbia, inakimbizana. Hivi katika hali ya kawaida kuna kanisa kubwa hapa? Hamna kanisa kubwa. Lakini kwa nini nikiongea hapa taifa linasikiliza?
Sio kusema nafanyia Dennis. Kuna kitu amekiona sio cha kwangu mimi. Mimi kama mimi mtoto wa Samuel sina maana yoyote. Mimi ni mtu wa ovyo tu bila huyu Mungu. Mimi kijijini kabisa huko sina maana, lakini kuna kitu anakiona huyu jamaa anasema sio wewe. Why me? Neema. So unaichukua nira yako wakati gani? Wa ujana. Wa ujana ambao ni asubuhi. So unataka kuwa nani wewe dada? Mfanya biashara. Umeanza bado. Na natafuta mtaji, endelea kutafuta mtaji. Wakati unatafuta mtaji una elimu ya kutosha kuhusu biashara? Huna. Sasa unaenda wapi? Umepata mtaji, maarifa huna. Unaacha tena mtaji, ukatafuta nini? Maarifa. Si ushakwama wewe? Asubuhi nakusubiria. Unatoka asubuhi unaingia
Mchana.
So kipindi ambacho hauna mtaji, unasubiria mtaji, pata nini? Maarifa, ufahamu, kusanya. Nikipata nitafanya hiki na nitakifanya kwa namna hii na hii. So una maakili ya kutosha, una maelimu ya kutosha. Mimi namwambiaga Asheri, sina haraka na sitaji washirika. Jibu, sina shida na washirika mimi, kwa sababu sitaki kumilikiwa. Mimi nataka niwe mtumishi wa Mungu wa kila sehemu. So wakija watu sasa hivi watafanya niridhike. Ndio maana hakuna tangazo kwa mtandaoni. Tuko Morogoro, ukiingia barabara hii pita pale, hakuna. Kwa nini? Sitaki watu, sina shida na washirika mimi. Ningekuwa na shida na washirika kwa elimu tu ilionayo ya kawaida ningeshawajaza humu. Kwani wanadhani ili watu waje wanahitaji nini? Publicity tu. Watangazie tu. Niko sehemu fulani nitaombea wenye shida na ndoa. Wamama hawa hapa. Wababa mnaotafuta hampati, mikono yenu imerogwa, njoni wafungue mikono. Wababa hawa hapa. Mabinti unachezewa tu, kijana anakuja na kuchumbia siku mbili amekuacha. Wadada hawa hapa, si ndio? Si ndio? Vijana mna mandoto makubwa lakini mmepoteza kwa wanawake huko. Kila uliyelala naye umeharibu future yako. Hapo ulipo huna future yoyote. Njoo nikurejeshe. Vijana hawa hapa. Hatujajaa hapa. Lakini ina maana gani sasa? Haina maana. So huu ni wakati wangu wa kujikusanyia nini? Ufahamu, maarifa kuhusu ufalme wa Mungu. So siku light ikija sasa, light ikija ili waione, waijie sasa light vizuri. So waiti wanaifuata nini? Wanafuata light. Sio, unaelewa? So sasa hivi nikiwatangazia watakuja kwa sababu matangazo sio light. Hivi TB Joshua aliandika mtandaoni kwamba from anybody from any country you are allowed to come and meet me. Aliandika. Ninyi wenyewe tumeona nuru kutokea mbali. Mkasema kwa nuru hii tunaiendea. So ndio na mimi nachokifanya, sitaki washirika. Ni vema mwanadamu aichukue nini?
Nira wakati wa ujana wake.
So ni asubuhi ndo unabeba nira yako. Okay, nira ni nini? Majukumu yote ambayo utayafurahia mchana unayabeba wapi? Asubuhi. So mavuno utakayoyavuna mchana unayapanda wapi? Asubuhi. So asubuhi ndio nyakati ya kubebana majukumu yako yote. Unataka kuwa nani? Mimi nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa bado kijana mdogo, of course. Nimeanza kuhamia hapa na kuanza kujenga kanisa hili nikiwa kijana mdogo, of course. Tumeenda sehemu moja kusalimia kwa mchungaji mmoja. Anafaa kuuliza, wewe ndio mwenye kanisa pale? Ndio wewe au kuna mkubwa wako? Ndio wewe. Uko chini ya nani? Siko chini ya mtu yoyote. Umewezaje? Kumbe nilibeba nira yangu wakati wa nini? Wa ujana wangu. So kipindi ambacho takiwa labda nisafiri, ninunue magari hapa na pale, ni enjoy maisha. Nikasema no, ngoja niwekeze. Nauza magari yangu, tunajenga kanisa. Si ndio? Kwa sababu nabeba nini? Nira yangu wakati wa ujana. Unataka kuwa na ndoa bora baadaye. Kabla ya ndoa bora, we ni mke bora, we ni mume bora. Si ndio? Mimi nataka ndoa yangu isiwe ile ya kwenda kuombewa kanisani ipone. Je, wewe ni mwanaume bora sasa? So kama unataka ndoa bora, anza kuwa bora wewe. Kama mke au kama mume, kuwa bora. Unakuwaje bora? Kuwa na maarifa ya kutosha ya kuhusu mambo ya ndoa. Unataka mwanaume wa namna gani? Timotheo wa kwanza 4:12. So beba nira yako wakati wa ujana wako. Beba nira yako wakati wa ujana wako. Usikimbie majukumu yako wakati wa ujana. Timotheo wa kwanza 4:12 umefika? Timotheo wa kwanza 4:12. Tunamaliza muda mrefu. Mtu awaye yoyote asidharau nini? Ujana wako. Ujana wako wakati gani? Asubuhi. So kumbe sehemu ya kuheshimika, heshima inaanzia wapi? Asubuhi. Mtu awaye yeyote. Sasa sikiza hili neno, mtu awaye yeyote. Maana yake kuanzia mwenye masters asikudharau wewe kijana. Profesa asikudharau wewe kijana. Mwenye hela asikudharau wewe kijana. Asiye na hela asikudharau wewe kijana. Mtu yoyote. So tukisema mtu yoyote asiudharau ujana wako, tunazungumzia hata kama ana cheo kikubwa kiasi gani, akikutazama wewe na jinsi ulivyo unavyoendesha maisha yako, asiwe na sababu ya kufanyaje? Ya kudharau ujana wako. Sasa wewe angalia, unataka usidharauliwe, lakini maisha yako yenyewe yashajidharaulisha. Jamani, tunamkaribisha mtu fulani achangie mada fulani juu ya kitu fulani, maendeleo ya kijiji.
Jamani, mimi kwenye issue ya maendeleo ya kijiji nina changamoto moja. Kwa kweli pale kwangu kuna mbu wa kutosha. Maendeleo ya kijiji na mbu tena. Kipindi gani hicho? Asubuhi. So asubuhi ni kipindi ambacho unatakiwa upate maarifa ya kutosha. Ujijue wewe ni nani. Tuanze kukuita kwa jina lako, yani kwamba kwa jinsi ninavyomuona huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa jinsi ninavyomuona huyu ni mwanasiasa mzuri hapo baadaye. Kwa jinsi ninavyomuona huyu ni mtumishi mzuri hapo mbele. Kwa jinsi ninavyomuona huyu ni mama bora hapo mbele. Kwa jinsi ni mjasiriamali mzuri hapo mbele. Tuone picha. Tukikosa picha asubuhi, tunaingia asubuhi ukiwa kuna gap kwenye hujalifanyia kazi. Future ya mtu inatengenezwa asubuhi, yani inaandaliwa asubuhi. Kesho ya mtu inaandaliwa leo. So utakayofurahia kesho unayaandaa leo. Kama unataka kuishi vizuri hapa mchana, asubuhi yako iandae vizuri. Msingi wa nyumba ndio unaoanza na kuonyesha uimara wa nyumba. So asubuhi ni wakati wa kutengeneza msingi mzuri wa mafanikio ya kesho. Asubuhi. So leo hii unateseka, huna hela ya kutosha, hujui wapi unapatia hela, unapata hela kwa tabu kweli kweli. Shida nadhani ni nini? Msingi. Na huo msingi unatakiwa ujengwe lini? Asubuhi. So asubuhi ni wakati wa kujenga misingi yetu mizuri. Uimara wa nyumba yoyote unategemeana na ubora wa msingi. So uimara wa future ya mtu unategemeana na ubora wa leo. Leo amejenga nini leo? Unataka kuishi maisha mazuri hapo mbeleni, leo umefanya nini? Unataka kesho usiteseke, usiwe ombaomba. Unataka kesho usiwe mtu wa kutegemea serikali ikupe ka pension kadogo. Leo unafanya nini kwenye leo yako? Kwa sababu leo ya mtu inatafsiri kesho yake. Amen. So when the foundation is strong, when the foundation is strong, the building can last for a long time. So yani, leo yako ikiwa nzuri, mzee, mchana hapo utaenjoy maisha kwa sababu asubuhi uliwekeza ya kutosha. Je, asubuhi ni wakati wa kufurahia? Mzee, sitakunyang'anya. Asubuhi ni wakati wa maumivu. Kwa sababu sio wakati wa kuvuna, ni wakati wa kupanda. Huu wakati wa kupata knowledge huu ni wakati ambao unapitia mavitu mengi. Mimi leo nimevaa ile joho langu, sijalivaa tu kinafiki, ni kweli nimehitimu juzi, lakini nilikuwa natoka hapa asubuhi na kamvua saa nyingine na saa moja moja niko huko chuo nakimbizana chuo huko. Nakaa huko saa 10 nimemaliza masomo lakini bado siondoke, nabaki mpaka saa 3 usiku. Na niko mwenyewe, hamna hata mtu mmoja hapa. Compound yote nilikuwa niko peke yangu. Narudi saa 3 usiku. Nakaa kidogo tena najisomea, saa 9 nimeamka, nalala saa 10, saa 9, saa 11 nimeamka, najiandaa andaa na kukumbusha kumbushia. Saa 1 tena mimi niko njiani chuoni. Saa nyingine mpaka nakosa. Kwa sababu ikiwa ni kipindi cha kupanda, sio lazima kuwe na nini? Na mateso. Asubuhi unaipanda kwa mateso. Asubuhi inatengenezwa kwa maumivu. Asubuhi ndio ule muda ambao unafokewa, unatukanwa. Unajua kwa saidia fundi. Matusi kama yote. Bana, unajua kule ofisini matusi kama yote asubuhi. Leta spana mbwa wewe. Ile mbwa wewe sio kama unaipenda. Ile sio unaona namna ni asubuhi sasa. Unaivumilia. Si ndio? Mimi nikwambia nilikuwa na mtumishi wangu alikuwa akifundisha kusema tu anatumia Kiingereza. Mimi natafsiri kwa Kiswahili, lakini nikikosa nimechelewa tu kanisani na tafsiri nikiwa nimepiga magoti mpaka ibada inaisha. Na nilikuwa naona kama ni mateso fulani, lakini ameniua kiburi, amenitengeneza kuwa mtu fulani leo. Amen. Nilikuwa mimi nakaa na sasa watu kama ulivyokuwa unasikiza wewe hivi. Sikuwahi kudhani kwa haraka kwamba ipo siku mimi nitakuja nitaongea mavitu makubwa, taifa litasikiliza. Lakini ilikuwa ni asubuhi yangu ya mateso. Leo hii siko asubuhi tena, niko mchana hapa nafurahia mema niliyovuna, niliyopata lini? Asubuhi. So asubuhi sio wakati wa kufurahia. Kupata elimu kunahitaji gharama, kujitoa, kusoma. Mimi ni mtu ambaye naongoza kwa kutolala mapema. Yaani utanikuta nasoma, akili kichoka, naingia kidogo TikTok. Nakaa kidogo TikTok, nacheka cheka kidogo, akili ikipata muda kidogo narudi tena kwenye mahubiri. Nakula, yani nataka kusikia mavitu, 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 mavitu. Kwa sababu gani? Nakula. Hii ni asubuhi yangu, nateseka kwenye eneo la utumishi huku. Mimi bado niko asubuhi. Lakini kwenye eneo la kimaisha siko asubuhi, nishatoka asubuhi. Ujana sio wakati wa kufurahia. Ujana ni wakati wa maandalizi. Unaandaa nini? Mchana bora. Umeelewa mchungaji hapo? Ujana sio wakati wa kufurahia. Ujana ni wakati wa maandalizi. Unaiandaa mchana bora. So tunasema kwa Kiingereza, youth is not a time of pleasure but a time of preparation. Mambo ya kwenda kukaa huko kula vitimoto, kwenda huko kuenjoy ma pool table, kwenda huko kufanya mavitu ambayo hayana maana, unapoteza muda, utajutia wapi? Mchana. Kwa hiyo kumbe leo hii ningekuuliza wewe utakuja kuwa nani? Kama unajibu mpaka leo, maana you are living out of season. Umeshatoka kwenye muda wako. Mtumishi, unataka kuja kuwa nani? Kama unajibu unaishi nje ya nyakati. Kwa sababu by now ilibidi ujue wewe ni nani. Basi huyu ni nani? Nabii Dennis, si ndio? Nimezaliwa na nabii. Nimezaliwa kama Dennis. Asubuhi hapa kuna vitu vikapandwa, nikaibukia kwa nabii. Si ndio? So hii ni asubuhi yako, ni muda wako wa kufanyaje?
Wa kupanda sasa. Wakati wa asubuhi ni wakati wa kuwekeza maarifa ya discipline. Andika wakati wa mchana, sasa mimi nakuongezea tu nyama kidogo. So wakati wa asubuhi ni wakati wa kuwekeza maarifa, hekima, nidhamu, imani, sifa njema. Vile ambavyo hujajifunza asubuhi utakuja kuvigharimia kwenye nyakati ijayo ya mchana. So kama kuna kitu asubuhi hujakifanya, mchana kitakugharimu. Mchana nini kinatokea hapa sasa? Huu ni wakati wa mavuno. Na hii ni muda gani? Kuanzia miaka 26 mpaka miaka 50. Jaza hapo, andika kabisa wakati wa mchana, hiyo ni 26 mpaka 50. Huu ni wakati wa mavuno. Unavuna kile ambacho umewekeza lini? Asubuhi. So tunasemaje? Wakati wa mchana ni wakati wa mavuno. Okay. Hebu nijibu hivi. Kama asubuhi ulikuwa mvivu, hukupanda, mchana unavuna nini? Umaskini. Kama asubuhi hukuwajibika, mchana unavuna nini? Hakuna. Sio kama unaelewa vizuri. Kama asubuhi ulicheza wakati wenzako wanafanya vitu, mchana unakuwa mtumwa wao, unawatumikia wao. Kwa sababu asubuhi yako ulifanyaje? Ulicheza. So kumbe asubuhi ni wakati wa kupanda, mchana ni wakati wa kuvuna. Kampuni lako inaweza kukulipa sasa. Biashara zako zinaweza kukupa faida. Nyumba yako uliyojenga kwa machozi unaweza kuifurahia. Umekaa kwenye nyumba ya kupanga kuanzia 18, 20 huko mpaka 25 hapa. Sasa unawekeza, unajenga kwa tabu kuanzia 26 mpaka 50 hapa unaishi kwenye nyumba yako. Ile pesa ya kodi tena inakuwa haulipi. So unavuna kile ambacho umekipanda asubuhi. Mchana ni kipindi ambacho zile akili ulizojifunza, zile skills, ule ufahamu uliojipatia, knowledge ile, kama ni ufundi wa magari, kama ni ufundi wa kushona, kama ni ufundi wa ujenzi, kama ni ufundi wa aina yoyote, kama ni degree ya kitu fulani, unaanza kukifanyia kazi kwenye muda gani? Mchana. Mimi ni nani? Mimi ni dokta wa ng'ombe. Nilijifunza nikiwa na miaka kati ya 0 mpaka 20. Sasa ni daktari kamili wa ng'ombe. Naanza kula hela kulingana na kile ambacho nimejifunza shule. Wewe ni nani? Mimi ni mwalimu. Nilikuwa nasomea ualimu, sasa nimeajiriwa na kula mshahara wangu. Mshahara wa nini? Wa ualimu. So mchana ni wakati ambao knowledge inakuletea hela. Ufahamu unakuletea hela. Kipindi napanda milimani kuomba, nakaa huko Batikembo miaka siku za kutosha, narudi huko nimevima na nimeng'atwa na mambu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaona, alikuwa anawekeza. Sasa hivi nimetulia zangu hapa, navuna nini? Nilichowekeza miaka hiyo. So asubuhi ni wakati muhimu sana kwa mtu yoyote kuweza kujua anapanda nini, kwa sababu unachokipanda ndicho utakachokivuna. Mchana ni wakati ambao knowledge inakutana na opportunity, akili inakutana na fursa, maarifa yanakutana na fursa. Sasa wewe ni fundi wa nyumba eh? Ndio bana, una nyumba yangu. Hiyo ni wakati gani sasa unakutana na hivyo vitu? Mchana. Lakini huu ufahamu kuhusu kujenga ulipata wapi? Asubuhi. So this is the season of production, wakati wa mavuno, wakati ambao sasa unawajibikia kile ulichokuwa unakitafuta, unakiwajibikia sasa. Nilikuwa nasomea ualimu, sasa mimi ni mwalimu. Nilikuwa nasomea udaktari, sasa mimi ni daktari. Nilikuwa nafanya kitu fulani, sasa nimequalify, nimehitimu hicho kitu sasa. Tunaweza kukifanyia kazi. Tuende kwenye Biblia tuone vitu kadhaa hapa. Mhubiri 9:10. Lolote mkono wako utakalolipa kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala ushauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kwa kumbe maarifa uliyoyapata kuhusu ujenzi, maarifa uliyoyapata kuhusu walimu, maarifa uliyoyapata kuhusu daktari, maarifa uliyopata kuhusu siasa, hautaenda kuyatumia wapi? Kuzimu. Unatumia wapi? Duniani. Wakati gani sasa? Wa mchana. Nguvu bado unazo, una nguvu bado za mwili. Unajua miaka 26 mpaka 50 bado ni miaka iko, nguvu zipo. Unaweza kujenga, unaweza kusafiri, unaweza kufanya vitu vingi sana. Unaweza kuwa chochote, unaweza kuwa rais, unaweza kuwa chochote hiki kipindi, kwa sababu ni kipindi ambacho tayari una ma skills tayari. Tena Mithali 10:4 nasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hujitajirisha. Atendaye, neno atendaye maana yake inazungumzia uwajibikaji. Unawajibika saa ngapi? Mchana ndio unawajibika. Asubuhi umechukua knowledge, mchana unawajibika sasa. Anasema atendaye kazi kwa mikono milegevu, huyo haki yake ni nini? Huyo haki yake ni nini? Au malipo yake ni nini? Maskini. So umepewa kazi, ndio wewe ni mwalimu, ndio wewe ni daktari, ndio wewe ni fundi. Unafanya kilegevu, hufanyi kwa kudhamiria, hufanyi kwa target kwamba nataka nifanye hivi.
Watu wakinitazama kwa mtandaoni unafikiri nahubiri maelfu ya watu, nahubiri maelfu ya watu, lakini ni watu wachache tu hapa. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa bidii. Kwa sababu kwa bidii inaniambia kwamba hasitakuwa maskini. Wao wanasema hivi, kwa sababu yuko watu wawili watatu hapa, acha nifundishe vitu vya kawaida. Jamani, ukitaka mkeo akupende, mpashie maji ya moto. Ndio mafundisho. Jamani, ukitaka mwanaume wako akupende, mvalie nguo transparent. Ndio mafundisho gani sasa hayo? Jamani, ukitaka uwe na hela, uwe na hela nyingi, toa. Toa, ukitoa utabarikiwa. Ndio mafundisho gani sasa hayo? Hiyo ni mikono milegevu inayofanya kazi. Haleluya. Anasemaje Mithali? Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hujitajirisha. So kumbe ni mkono wako, utajiri uko kwenye nini? Kwenye mkono wako, kulingana na kile ambacho unakifanya. Mikono legevu ambayo inafanya kwa ulegevu inakuletea umaskini nyumbani. So asubuhi umepata ufahamu wako kutosha, kumbe bado haijatosha. Mchana wakati wa kutumia ule ufahamu bado unatakiwa ufanye kwa nini? Kwa bidii. Sasa wewe ni fundi ujenzi, haya jenga. Mwenye nyumba akija kuangalia anaona kona imepinda. Kuna bidii hapo? Haya, mwaga rafu sasa, mwaga rafu vizuri. Mwenye nyumba akija kiweka rat, anaona mabonde. Kuna bidii hapo? Skills ipo. Yaani akili unayo, maarifa unayo, ila hujatumia kwa bidii. Biblia umesoma, kuishi sasa. Mungu anaweza kunibariki, sawa, lakini kuna maelekezo yake unayafuata, sijayafuata. Sasa nini maana yake? Luka 19:13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara ni hata nitakapokuja. Can you imagine? Akawaita watumwa wake, akawapa mitaji, alafu akawaambiaje? Fanyeni biashara hata nitakapokuja. Hii ni Luka ngapi? 19:13. So imagine unaambiwa fanya biashara mpaka Yesu. Huu ni mfano tu. Huu ulikuwa ni mfano wa mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anasafiri. Akaona sasa hela yake itakaa tu, inabidi awape watu wakaifanyie kazi. So akawaambia chukueni mitaji hapa, fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. So kiroho maana yake Yesu anakuambiaje? Pamoja na kwamba neema ipo, upako upo, lakini usikae nyumbani ukasema tu najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Umelala hiyo asubuhi Bwana Brian, mvua inanyesha hapo naangalia uko njaa. Nani aende kwenye kupambana saa hizi? Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Si ndio? Fanyeni biashara hata kuangalia tukujibu wa. Anasemaje? Fanyeni biashara hata Zaburi 90:17. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu ithibitishe. Yaani maana yake ni kwamba kuna wakati tutafanya kazi, lakini bado ninaomba ukaisimamie uthibitishe. So Mungu sasa atathibitisha mikono milegevu sasa. Ndio unafanya kazi lakini si kwa bidii, alafu Mungu hawezi kubariki. Lakini ukifanya kwa bidii, Mungu anathibitisha ile kazi uifanyayo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kipindi cha mchana ni kipindi ambacho unatakiwa ufanye kazi kwa bidii kwa sababu unaiandaa jioni. Si ndio? Asubuhi umepata maarifa ya kutosha, mchana unayafanyia kazi yale maarifa. Kama ni kuhubiri, hubiri sana, fufua wafu sana, ombea wagonjwa sana kama mataifa huko nje. Ombea mno waje kwa Yesu huku. Fanya miujiza unavyojisikia. Kuna kipindi nilikuwa nafanya miujiza, Lawrence ni shahidi, vya kutosha mingi, sio na hesabu. Nilikuwa na shauku ya kufanya mavitu. Yaani nilikuwa na uwezo, niko kwenye hais. Nikiona mama anachechemea, nashuka kwenye hais, namfuata. Mama, unamjua Yesu? Anaweza kufanya utembee. Nashika fimbo. Mama, hebu fanya, piga hatua. Anapiga hatua, anapiga hatua. Nimefurahi mama amepona, nampa gongo lake. Mama ondoka, kashuhudie Mungu amekutendea. Naondoka zangu. Ilikuwa ni wakati wangu, furaha ile. Yaani nikiona mtu anachechemea, yaani yeye huyu mtu ameumia. Nikikosa naombea mbwa. Yaani nasikia kufanya kitu, nipime hii nguvu ya Mungu inafanya kazi. Si niomba shuhuda ya mbwa kilema aliyemwombea? Unadhani kwa nini nimeombea mbwa? Sijaambiwa na mtu. Kuna dada mmoja alinikera, anaitwa Karin. Ananiambia upako gani wewe albino mkubwa, upako gani? Mbwa yuko hapa muombe kwa kina Matias pale. Mbwa huyu hapa kilema muombe. Nikasema, "He, una test kipindi hicho hapa sasa mimi hapo ni asubuhi. Najifunza. Lakini muda wangu wa kufanya kazi bado najifunza." Nikasema ngoja ni test. Mbwa njoo. Pa pa pa. Yeye mwenyewe asubuhi ndo anaita albino. Albino mchawi. Mbwa anatembea huku. Yeye mwenyewe anashuhudia. Kwangu ni furaha. Kwangu ni furaha. Sasa wewe sikia ndugu, mtu fulani anaumwa. Cha kwanza utasemaje? Kwani nimpigie nabii? Hivi nani alikuambia kwamba ukikutana na mgonjwa mpigie babako wa kiroho? Nani? Hakuna. Wewe Yesu huna. Sasa baba wa kiroho wa nini? Baba Katika jina la Yesu nakujua wewe unaponyaga. Mkono wangu nimeweka juu yake. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Afya ingie ndani yake. Usisikilizie, ukiomba tembea, shule itakufuata. Eti unaombea tata, unajisikiaje? Nasikia bado kichwa kwa mbali, utavunjika moyo. Sema Baba, katika jina la Yesu nimeombea mtu huyu kwa jina lako na najua amepona. Amen. Utanijulisha itakavyokuwa, unaondoka zako. Hii kitendo ya kutembea mpaka afike nyumbani kwake, uponyaji umeingia. Sasa eti ya shida namuombea afa nasubiria hapo hapo. Kuna wengine ni wanafiki, amepona hataki kukupa kwamba umefanya kazi nzuri, anakuambia bado kwa mbali. Kwa mbali wapi? Alishapona huyo. Alishapona muda, ila sasa kwa sababu wenge lile anakuambia bado kwa mbali. So you cannot build a future with yesterday's laziness. Kwa Kiswahili maana yake ni nini? Hauwezi kujenga kesho nzuri na uvivu wa jana. Yaani jana ulikuwa mvivu, alafu leo unategemea kesho nzuri. Tofia kwa sahau, tofia kwa. Yaani maana yake sahau. Mama mchungaji, umesikia? Hatuijengi kesho nzuri kwa uvivu wa leo. Unataka kesho iwe nzuri, jitese leo. Kama haupambani mchana, utakuwa utabegi. Kubegi ni kufanyaje? Omba omba, utakuwa omba omba jioni. Chibunda, unasikia hii? Kama asubuhi yako hujapambana, mchana muda ambao utakiwa sasa upambanie ulivyojifunza asubuhi, umepoteza. Wewe utakuwa omba omba lini? Jioni. Wewe uje kuona baba yako anakupigia simu, mwanangu vitu vimeisha huko, si ndio? Asubuhi yake hakuwekeza vya kutosha. Mchana wake na hakuwekeza vya kutosha. So anakuomba sasa wewe mwanae. Kisheria hakuna sehemu ya kuambia wewe umtumie baba yako hela nyumbani, hakuna. Ila kisheria na kibibilia inataka baba yako akurithishe vile ambavyo ametafuta yeye, alafu wewe urithishe wanao walivyotafuta wewe. Biblia anasema hivi, baba bora huwarithisha wana wa wanawe urithi. Yaani baba yangu mimi akiwa bora inabidi amrithishe mwanangu urithi, si ndio? So kijana wangu mimi natakiwa ale maisha aliyotafuta na nani? Na babu yake. Lakini mzee Daudi, ni kweli kwamba Kweji ana ng'ombe za babu yake? Hana. Maana yake mzee alicheza wapi? Asubuhi. Kwa sababu msingi mbaya, nyumba mbaya. Si ndio? Maandalizi mabaya mchana, matokeo mabaya jioni. So kama tunataka kuwa na kesho nzuri, tuna wakati, tuna jambo la kufanya leo. Sasa inabidi ujipime. Mchana hapa ndio kipindi ambacho unanyanyuka ukumbukwe au unabaki usahaulike. Nimesemaje hapo? Mchana hapa ni wakati ambao unafanyaje?
Unanyanyuka ukumbukwe au unabaki usahaulike.
Mchana hapa unanyanyuka ukumbukwe, tunakukumbuka kwa sababu umefanya 1 2 3. Au unabaki jinsi ulivyo, hamna anayekutambua. Hivi ni kweli kwamba nikitoka mimi hapa leo, nisitembee, nisiwe kwenye gari, niwe natembea tu mdogo mdogo, nitoke hapa mpaka mjini, nitakosa watu watano wanaonijua? Siwezi kukosa. Vipi wewe? Tukiachilia mbali washikaji zako, mimi sina washikaji. Kwa hiyo mimi nazungumzia watu wanaonijua kwa kile ninachokifanya. Yaani mtu atakikuita Baba Lisa, huyo bado. Atakikuita fundi, huyo ndo namtaka. Atakiita Dennis, hiyo bado. Atakiita nabii, huyo ndo namtaka. Sio muda mwingine siwajui. Kipindi cha mchana ndio kipindi ambacho unanyanyuka ukumbukwe au unabaki usahaulike. Nani anasema juu ya Magufuli? Nani anasema juu ya Magufuli kwenye taifa hili, mtu mwenye akili timamu? Hakuna. Kwa sababu gani? Alinyanyuka akumbukwe, si ndio? Ameitengeneza mchana yake vizuri, na bahati nzuri ameondoka kwenye jioni, lakini hii jioni hajaitumikia sana, ila mchana alifanya vitu ambavyo vinafanya ukumbuke, si ndio? Kama yaani unaamua uraise ukumbukwe au baki ulivyo saulike. So mchana ni wakati mzuri kwa sababu ni wakati ambao unatengeneza identity yako, si ndio? Unatengeneza watu wakutambue kwa kipi. Jana mke wangu akaniambia ikitokea mtu anataka kununua, bana alisemaje? Hajaona bei ya kupewa ili aniuze, kwa sababu yeye ndiye anayejua thamani yangu. So mimi mwenyewe sijui thamani yangu ni ya bei gani. Lakini kuna mtu ashapiga amesema, akasema ikitokea natakiwa nikuuze, hakuna, akasema hamna bei ya kukuuza. So nimekuwa thamani kwake. So anaongea hivyo kwa kumaanisha sijui, ameongea ili mradi sijui, lakini anachojua mimi ni wa thamani. Ni wa thamani, na thamani amenipa. Sasa wewe sasa, kuna watu hapa thamani zao ni ndogo. Wewe kitu pekee unachoweza wewe, pekee unachoweza ni kuweka chakula mezani, chakula mezani basi. Kuna kingine. Mtoto akiumwa Panado. Na una Mungu. Mtoto akilaza homa uraia.
Na una Mungu. Lakini kuna mimi. Kuna nani? Kuna mimi. Na wewe kwa wewe sasa. Mimi nimelala, nimeamka sijielewi, nasema mbona huu mwili wangu, mbona huu sio mimi? Mbona huu mwili wangu naona kama uko sawa? Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uzima ulionipa. Na naondoka zangu. Uponyaji utanikuta mbele. Huo ndio ujasiri leo nao. Si ndio? Sili. Mungu wangu we. Lakini kuna ndugu yangu hapa, baba askofu. Mimi naumwa, jamani naumwa. Baba mimi naumwa wiki nzima hii. Badilika sasa. Raise to be remembered. Simama ukumbukwe. Ugonjwa ni kitu kadogo sana sana, ila wewe kwa sababu umekakuza, hujaruhusu light ingie, unakaona kakubwa. Mchana ndio muda wa kuolewa na kuoa, kwa sababu tayari unajua unaolewa na mtu akakusaidia nini. Mchana, wakati wa mchana ndio muda wa kuanza familia, kwa sababu shida sita hapo, unajua unataka mke wa namna gani, mume wa namna gani. Unajua kabisa nataka niishi na mtu anisaidie kipi. Kuna watu wamepoteza focus ya maisha kwa sababu ya aina ya wake waliooa na aina ya wanaume walioolewa nao. Wao unajua natakiwa nikawe mtu fulani hapo mbele. Na unajua kwenye ili nikakamilisha kwa mtu fulani lazima niolewe na mwanaume namna hii. Wewe ukaenda kwingine. Leo hii ufiki kwenye future kwa sababu ya aina ya mwanaume aliyekuoa. Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu, ni mdada. Anasema nilikuwa naenda kuhubiri mashuleni, nilikuwa naenda kuhubiri kwa wamama na kusema wamama nahubiria, lakini toka nilipoolewa na mume wangu sina tena nafasi ya kufanya hayo. Nikienda ananizuia. So utumishi wote umezikwa na aina mwanaume aliyemchagua. So kumbe hii mchana ni nyakati muhimu, kwa sababu hii inakupangia supporter maisha yako atakuwa wa jinsi gani. Mume wako ana uwezo kukubeba na hayo madhaifu ambayo umeshindwa kuyarekebisha. Mke wako ana uwezo kuvumilia na kukubeba kukamilisha ndoto yako ya maisha. Wakati gani huo? Mchana. Miaka 26 mpaka 50. Kwa hiyo kama hujaolewa na miaka 27 hujachelewa, 28 hujaolewa, 30 hujaolewa, kwa sababu na mpaka 50 huko. Ni muda wa kutengeneza familia. Kwa hiyo mtumishi niolewe nikiwa na 45, nitaanza saa ngapi? Kwa lazima uzae. Mimi hapa nahudumia nyewe, kwa nini mimi nimewazaa? So kumbe naweza nikabaki mimi nikahudumia watu wengine na Mungu akatukuzwa tu, si ndio? Yeah. So ni wakati wa kutengeneza familia, biashara, imani yako kuimarisha, kuchagua, kukimbizana na maono yako. Wakati gani huo? Mchana. Kimbizana na maono yako na kimbizana kuwa kitu fulani, kimbizana kufanya mambo fulani fulani wakati wa mchana. Lakini pia ni wakati ambao unatakiwa uzuie kuyumbishwa yumbishwa na kelele nyingi nyingi. Mara leo si nikawe huku, si nikawe huku, si nikawe fundi, si nikawe Mchana ni wakati ambao ushajua unataka nini, kwa una focus na ulichokichagua. Sio leo umechagua kuwa fundi magari, kesho umeona kuna watu wanasema hivi kilimo cha miwa kinalipa huko huko Rongai, umekimbilia Rongai tena, umepotea. So unachagua eneo unabaki hapo. Paulo anasema this one thing I follow, kitu kimoja nilichokichagua kikifuata kimoja. Na wote waliofanikiwa wamefanikiwa kwanza kwenye kimoja, wakafungua na vingine. So usikimbizane na vitu vingi, utakwama. Chagua kwanza kimoja, kipe muda hapo. The year of laboring, una labor hapo kwanza kwa hicho kitu kimoja, alafu kikikamilika ndo unafungua na vingine na vingine na vingine na vingine. Amen. Amen. Kama asubuhi yako ikipotea kwenye michezo michezo, tegemea kuwa na mchana wenye majuto. Ningejua ningesoma kwa bidii, ningejua ningepambania kitu fulani, ningejua ningeenda jeshini. Kwa mfano mimi Dennis, mpaka leo nasema hivi, ningejua, nasema kabisa ningejua nisingepoteza muda kwenda shule. Hii miaka niliyopoteza, kwa maana nazungumzia shule nilichosomea. Ingawa bado nitaendelea kukiongezea, sio kwa sababu kitanipa hela, kwa sababu tu ya CV. Lakini ningekuwa najua kwamba hiki ninachosomea ndicho ambacho nitakifanyia kazi, nisingekuwa hivi, ningekuwa mzuri kwenye maeneo yangu. Lakini sasa niko huku, mimi ni mzuri kwenye eneo la Mungu kuliko mtaani. Mimi ukimpeleka mtaani sina cha kufanya. Hebu nipeleke mtaani. Mimi nimefanya bodaboda, lakini ukirudisha huko nitateseka sasa hivi kwa sababu sina hata mteja mmoja. Mteja mwenyewe anakuja na kuambia, wewe ni bodaboda? Mwambia wewe. Wewe kabisa? Mwambia ndio dada, mimi bodaboda. Acha majaribu ujue. Acha majaribu ujue kaka. Majaribu gani? Niko serious mzee. Kaa twende. Ndio wenzako anambia dada kama unapanda panda ni bodaboda huyo. Ndio dada anakaa. Huko nje unamfikisha nakwambia hivi ni wewe ni mpelelezi au kwa nini? Kufanania kwa bodaboda. Kumbe mfuture ushasema huyu ni wa Zion. Mimi nakomana nini? 2000 na ngapi? 2016, 17 kituo changu ni barabara mpya pale. Niko pale na barabara mpya na Mkomola. Mzee hata ungekuja ningekubeba tu vizuri. Wala nisingekutaka. Mimi ni mwaminifu. Jioni ni kipindi gani? Nani anaweza kabuni kitu hapa? Niwape nafasi kidogo.
Unahisi jioni inaweza kuwa nini? Kama asubuhi ni kipindi cha kujipatia knowledge, mchana ni kipindi cha kutumia zile knowledge ulizozipata. Unadhani jioni inaweza kuwa kipindi gani hapa? Unaweza kujaribu. Unaweza kujishindia hata 5,000 hapa. Unaweza kujaribu. Jaribu tu. Nadhani jioni inaweza kuwa ni kipindi gani? Kwa sababu mchana ni kipindi cha kuvuna uliowekeza, si ndio? Unaanza kuvuna na kuendelea sasa kuyatanua zaidi. Ndio watu wanasema anza na biashara moja, panua na nyingine na nyingine, jenga familia, oa, wazaa watoto, peleka watoto shule, nini, lea watoto katika maadili mazuri, ndivyo, si ndio? Jioni sasa hapa tunafanyaje? Unafurahi. Kwa hiyo unafurahia maisha na mkeo. Safi, hapo mmekaa pamoja safi hapo.
Muda wa kurithisha vitu ulivyotafuta wengine.
Kuna watu wa genius eh? Asharibu njoo. Maana anaweza angaonyesha watu akasema mtumishi anapendelea, soma hapa. Kwa Kiswahili inaitwaje hii hapa? Legacy. Legacy maana yake ni nini? Unaacha maurithi kwa watu, si ndio? So mpigeni makofi Brai basi pale. Brai, hiyo umeipataje? Hebu tuambie. Au na umepata kwenye ule ulimwengu ambao ukifunga umefunga. Hii ni kuanzia miaka 50 mpaka ngapi unajua? Mpaka 70. 50 mpaka 70. Inaitwa the season of mentorship and legacy. Kipindi cha kufundisha wengine maisha, kuwapa experience zako za maisha na kuwarithisha maakili, ma skills ulionayo. 50 mpaka 70 ndio kipindi ambacho sasa unafanyaje? Unafundisha wengine njia ulizopita ukafika ulikofika, kuwaambia wengine wapi ulikwama, kuwasaidia wengine kujua mikwamo yako ilitokana na nini. Ni kipindi ambacho unafanyaje? Unarithisha akili, maujuzi, hekima. Ndio unakuta mzee sasa amekaa nawaambia, mimi nawaambia msipite hapa, najua nimetokea huko mlikokuwa. Kijana mzee, unakuta mzee mmoja anakuambia nyie mna mbio ila hamjui njia, mimi naijua njia. Si ndio? Vijana mna mbio lakini hamjui njia. Na haijalishi una mbio kiasi gani, kama uko kwenye wrong direction huendi popote. Ndio unakuta sasa wazee wametulia, mzee anakuambia Dennis, unampenda Mungu sawa, na kweli umeitwa, lakini kwa kiburi tunacho hufiki popote. Huyu anayeongea ni nani? Ni mzee huyu. Aliyekuwa na kiburi anajua kilimkwamisha wapi. 50 mpaka 70, wakati ambao sasa unakuta sasa mzee anaumiza kichwa kwa habari nani atarithi hii mali. Anaangalia watoto wake, nani ambaye ana akili, anaanza kumexpose siri zake. Kuna kiwanja sehemu fulani, kuna shamba sehemu fulani. Ndio wakati ambao unakuta baba anapenda kukaa na vijana na watoto wake. Nani alisikia ile hotuba ya Jessica Magufuli akiwa anasimulia kuhusu baba yake? Mnasikiza ile? Kuna muda pale anasema hivi, baba alikuwa anapenda kutuita. Anapenda kutuita akae tu na sisi. Pale sio kwamba alikuwa anapenda, alikuwa anarithisha maakili, anawekeza hekima. Kwa sababu ni wakati wa nini? Wa jioni. Kumbuka jioni imekaribia na usiku. So muda wote unaweza ukaishia jioni usifike usiku, muda wote hapa. So lazima ukae na watu wape maakili mapema. Mimi miongoni mwa vitu ambavyo mimi ni majuto makubwa kwenye maisha yangu ya utumishi, mpaka hapa naongea na wewe, kitu ambacho najutia kabisa kwenye maisha yangu ni kuanza huduma mapema. Najuta kabisa, najuta. Mungu amenisemesha juzi baada ya vitu, nikamwambia Mungu, kwa kweli kwa hayo ambayo nasemesha leo, ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, nisingeweza huduma leo. Kuna umuhimu wa kuishi maisha ambayo unajua wengine watajifunza kupitia hayo. Nikiulizwa, Dennis, kwenye maisha yako ya utumishi, nini juto lako kubwa kuliko yote? Nitakwambia ukweli, sio kuanguka nilikoanguka nikiwa mtumishi. Kwamba nilikuwa mtumishi wa Mungu nikaanguka kwenye uasherati, kwenye uzinzi. Huko sijutii sana kwa sababu najua Mungu ni wa rehema, anasamehe na sahau, si ndio? Majuto pekee mimi nilionayo makubwa ambayo yananiumiza moyo mpaka leo ni kuanza huduma mapema. Nimeanza huduma mapema nikiwa sina akili za kutosha, sina ufahamu wa kutosha, sijui Mungu vya kutosha, ila kwa sababu ya nuru kidogo niliyoipata, sina baba anayenilea ili niikulie ile nuru, nikaona bora nipambane mwenyewe. So nimefanya makosa mengi sana kwa sababu ya kuanza bila nuru ya kutosha. So majuto yangu makubwa kwenye maisha mpaka sasa ni kuanza huduma mapema. Na nikipata mtu hata leo akiniambia nimeielewa ndoto yako, nimeelewa maono ulionayo, kaa hapa nikufundishe, baada ya kutumia miaka 10 kufika kule, utumie miaka 5. Mimi niko tayari kumtumikia miaka 3 chini yake. Niko tayari. Kwa sababu nina ndoto fulani ambayo kuifikia inahitaji niwe na utulivu wa hali ya juu na niwe na watu ambao wananielewa. So akipatikana mtu akiniambia hivi utatumia miaka 10 kufika kule, njoo kaa na mimi hapa, nitumike miaka hii mitatu tu. Alafu baada ya hapo na kurelease ukatumike. Baada ya miaka 5 umefanikisha maono yako. Mimi naacha, naweka mic chini, naenda. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaumiza kwa mtumishi yoyote kama kujiona umetumika miaka mingi alafu huna mtu ambaye ni sample yako. Anayesimama na kusema hivi, mimi ni sample ya huyu mtumishi. Ni hasara kubwa.
Hebu waza Yesu amekaa duniani miaka yake yote ya utumishi, alafu kusiwe na Petro, kusiwe na kina Yohana, kusiwe na wanafunzi wake. Injili ingetufikia sisi? Isingefika. So mafanikio ya makubwa kwa mtumishi wa Mungu ni kujikuta anazaa watu wanaoweza kufanana na yeye au na ile picha aliyoibeba ndani yake. So failure to that sina maana yoyote. So leo hii kama Mungu akitupitisha kwenye mizani ya utumishi, haya tupite kwenye mizani ya utumishi, kumbe mtu ataonekana amefanya cha maana kulingana na wingi wa watu waliowazalisha, wanaomfanania yeye au waliowaibua, watambue walichobeba cha kimungu akifanyie kazi. Sasa mimi Tanzania nzima hii, nani ambaye anaweza akasema bendera hii hapa na ipeperusha hii ni kwa sababu ya Nabii Dennis? Kama wafiki watano, 6, 10, miaka yote utumishi, haina maana yoyote. So najuta. Najuta. Unamwona Askofu Gwajima anaongea kwenye vyombo vya habari, nchi nzima inamsikiliza. Unadhani kwa sababu gani? Yuko kila mahali. Mtu ana makanisa zaidi ya 1000 Tanzania nzima hii. Kila mkoa ana kanisa. Ameshafika huko. Jina lake liko huko. Kwa hiyo mtu sio kawaida. So hata akifa leo, ufufuo na uzima haitakufa. Si ndio? Mmoja wa watu ambao mimi nawaheshimu sana kwenye taifa la Tanzania, hasa kwenye vijana wa rika letu, na mheshimu sana na kutambua mchango wake mkubwa, mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kabigumila. Wewe mtu wa Mungu amefanikiwa kulea watu, amefanikiwa kulea vijana ambao wanambeba Mungu kama alivyo, hawa compromise, hawazungushi, wanaita dhambi dhambi, wanaita uongo uongo, na ni watu wachache ambao wamefanikiwa. Kuna watumishi wangapi wenye majina makubwa Tanzania hii lakini hawana vijana namna hiyo? Wengi. Si ndio? Si ndio? Hamwafahamu watumishi ambao wakiitisha mikutano wanajaza umati. Lakini angalia nani ambaye anaweza akasimama na ukamsikia Mungu bila wao kusimama? Hayupo. So hana mafanikio yoyote. Kama mtumishi wa Mungu Dickson Kabigumila amefanikiwa kuzaa watu ambao hata leo akiwa yeye hayupo, ABC Global haiwezi kufa. Ana vijana ambao wakikaa wakifundisha neno la Mungu unasema wow. Wakimzungumza Mungu unasema wow. Neno la Mungu liko ndani yao. Yale ndio mafanikio. Yale ndio mafanikio. The greatest pain a man of God can have ni kuona utumishi wake haujamzalia chochote. Maumivu makubwa mtumishi wa Mungu alionayo ni kuona kazi aliyoifanya hajamzalia Mungu matunda yoyote, kwa maana yanayodumu. Hii hapa inasema hivi, majuto ya mtumishi wa Mungu ni kuona anaowafundisha hawabadiliki vile, wanabaki vile vile. Watu wanaotamani kupokea tu vya kimungu lakini hawamtaki Mungu. Haya ndio majuto ya mtumishi wa Mungu anaweza kuwa nayo. Unafundisha kwa miaka mingi lakini mtu yuko pale pale. Uasherati kama kawaida, uongo kama kawaida, uzinzi kama kawaida, kila kitu kama kawaida tu, hamna shida yoyote, yani fresh kabisa. Na hamna majuto, iko sawa tu. Si ndio? Yuko sawa. Yani unajua kuna mtu kuna tofauti kati ya kukosea na kukosa. Kukosea ulikuwa na malengo ya kunyooka, kufanya vizuri, bahati mbaya ukakosea. Ila kukosa umedhamiria, naenda kukosa, hiyo umedhamiria, si ni sawa? So kama tukishindwa kutengeneza watu wa namna hiyo, tumefeli kwenye maisha. Kwa hiyo natambua na kuheshimu sana kile ambacho anakifanya mtumishi wa Mungu nani? Bishop Dickson Kabigumila. Amefanya kazi nzuri sana. Ana vijana wanaomjua Mungu. Wewe umefika pale. Wewe umeona wale vijana wale wamepikwa kapikika. Wameiva, si ndio mtumishi wa Mungu? Akisimama akihubiri unasema yes. Wale hawatengenezwi na maombi ya mlimani, wale ni shule. Asubuhi yao wameitumia vizuri, ya asubuhi ya wale vijana ya kitumishi. Si ni sawa? Wakati wa jioni ni wakati ambao una mentor watu, unalea watu na kuwapa watu experience ya maisha uliyopitia wewe. Si ndio? This is the season of wisdom and legacy. A time to pour what you have gathered, not into things but into people. Yani yale uliyojifunza wewe unaweza kuaminia watu sasa. Unakuta mama anamwambia mwanangu, kwenye ndoa yako usije ukafanya hivi na hivi na hivi. Kwa nini anaongea hivyo? Amepita, anajua. Baba anamwambia kijana wake, bwana wewe kwenye maisha yako hata kama ndio ni mbabe, lakini mwanamke hatalelewi hivi, analelewa hivi. Kwa nini baba anasema alishayafanya akamtukosta, anajua. Si sawa? Usiwekeze hapa. Kama una milioni 2 na unataka kufanya biashara, usiingize yote kwenye biashara. Acha, tumia 300,000 kufanya research. Alafu milioni 1 laki saba fanya biashara. Anaongeza kwa sababu anajua bila research utakwama. Mafanikio makubwa kwenye maisha sio kile ulichokifanya, ni wale uliowasaidia, yani wale uliowainua kuwa kitu fulani. So Dennis amejenga nyumba kubwa, sio mafanikio. Mafanikio makubwa duniani sio kile ulichokifanya au ulichokipata, ni kuinua watu wakapata kile ulichokipata wewe. So mimi nimeinua watu ambao wanaweza kuponya kansa. Nimeinua watu ambao wanaweza kuponya HIV. Nimeinua watu ambao wana uwezo kukemea mapepo. Hayo ndio mafanikio. Mafanikio sio kuombea HIV kapotea. Bado sio mafanikio, kwa sababu ukifa hatuna mbadala. Lakini kama umefanikiwa kumuinua mtu na akadress ya maisha yakatoka, umefanikiwa. So mafanikio ya Daudi sio kuzaa. Mafanikio ya Daudi ni kurithisha watoto kitu ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao hata baada ya wewe ukiwa hapo duniani. The greatest success is not what you did, but what you raised. Si ndio? When you mentor, you multiply yourself. Umeelewa hiyo?
Unapokuwa una mentor watu, unatengeneza watu, unajizidisha wewe mwenyewe. So mimi nakuwa naishi ndani ya baba askofu, nakuwa naishi ndani ya apostle, nakuwa naishi ndani ya huyu. So unapokuwa una mentor watu, unawapa watu maakili, najizidisha mimi, nakuwa naishi ndani ya mioyo ya watu. Umeelewa? Kama hivi niko na Bwana Costa hapa, ana uwezo wa kufundisha watu ninachofundisha, maana yake anawapa kile ambacho nimempa, si ndio? Hebu fikiri, mwalimu wa hesabu alifundishwa hesabu na mwalimu wake. Elimu aliyopewa na mwalimu wake akaja akakupa na wewe. So mwalimu wake yule wa kwanza wa hesabu anaishi ndani yako. Wewe ni ukoo gani? Ukoo wako unaitwaje? Mtela. So mzee Mtela unamjua? Humjui, lakini anaishi ndani yako, haishi? Yuko ndani kwenye damu yako, yumo. So wakati wa jioni unaridhisha maakili. Unaporidhisha maakili unajimultiply, unajizidisha wewe mwenyewe. Imagine mtu anasema baba yangu alinifundisha. Ona hapa anasema Paulo akasema, haukuwepo. Unasema brother Paul alisema, brother Paul. Kwa tayari elimu yake imekufanya umemwishi Paul. Umeishi Paulo, si ndio bwana? Lakini pia kingine, urithi sio pesa. Tunasema legacy is not built in money, legacy is built in people. Yaani urithi haurithishwi kwa pesa. Urithi unarithishwa kwa watu. Bwana, nakupa urithi wa kampuni, si ndio? Nakupa urithi wa biashara. So urithi haturithishi hela. Urithi tunarithisha watu. So kama huna watu ambao unawarithisha ulicho nacho kwenye jioni yako, umefeli. Mzee wako kikare mara nyingi sana anasisitiza nini? Elimu. Unajua kwa nini elimu? Hakuipata. So yeye anaamini maisha anayoishi ni kwa sababu alikosa elimu. Ndivyo anavyoamini. Hataki kuamini kwamba kuna watu wana elimu kubwa na bado wanateseka. Yeye hataki kuamini. Kwa hiyo anakupa experience ya mistake zake. Si ndio? Wewe leo hii ukiulizwa na binti anataka kuolewa leo, mama nifanyeje nikawe mke bora? Ukikosa cha kumwambia, maana yake ndio umefeli kwenye maisha. Lazima una cha kumwambia kwamba ili ndoa yako iwe bora, lazima upite hapa, upite pale, upite pale, kwa sababu ni kitu ambacho umekifanya kikakuletea madhara au faida. Jioni wakati gani? Kutengeneza watu na kumwaga maakili, mahekima ambao yatawasaidia watu hata kama wewe hautakuwepo, si ndio bwana? Zaburi ya 71:18, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako na kila atakayekuja uwezo wako. Imagine jamaa Daudi ameshakuwa mzee, anamwambia Mungu, hata katika uzee huu usiniache. Lengo ni nini? Niwaeleze watu kuhusu nguvu zako. So Daudi anataka kuelezea ametembeaje na Mungu. Daudi anataka kuelezea aliwezaje kumua Goliati, aelezee vizazi vingine. Wewe leo hii hutumii mfano wa Daudi kwenye maisha yako, hutumii? So ni mzee lakini urithi wake upo. Amen. Ayubu 12:12. Wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi iko fahamu. So wenye hekima ni nani? Wazee. So ukitaka hekima nenda kwa nani? Mzee atakuambia alikwama wapi na angefanya kipi angetoboa. Kuna hekima moja anasema anachoweza kukiona mzee akiwa amekaa, kijana hawezi kukiona akiwa hata juu ya mti. Umeelewa mzee Daudi? Anachoona mzee akiwa ameketi, mzee anachokiona akiwa amekaa chini hivi. Wewe panda juu ya mti, bado huwezi kukiona. Nikuulize swali moja. Kijana miaka 20 leo anaweza kupanda juu ya mti akaona miaka 30 mbele? Hawezi. Lakini mzee anajua hii 30 yote niliyoishi huku hamna kipya. Kuna mzee mmoja hapa anaitwa Suleiman, anasema hakuna kipya chini ya jua. Maana yake ameshaishi maisha yote, anajua mbona hii ishajirudiaga. Kuna masaili ya nguo leo yanatoka tunaona ni mapya, lakini zamani yalikuwepo. Kuna manguo fulani na bado huku chini anamwaga wanaume wanavaa masuruali. Yalikuwepo zamani. Kuna mamodo ya kutosha zamani yalikuwepo. Tumalizie na Tito 2:2-6. Ya kwamba wazee wenye kiasi, wastahimivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi. Yaani imagine ni majukumu ya mzee anapewa. Mzee mwanamke anapewa kazi ya kulea mabinti wakawe bora kwenye ndoa zao. Wazee wa kiume wanaambiwa wafundishe vijana kuwa na kiasi. So jukumu la kumwaga hekima la nani? Wazee. Miaka ngapi hiyo? Kati ya 50 mpaka 70. Tumalizie sasa wakati wa usiku. Hey. The season of transition and eternity. Maana yake nini? Ni wakati wa kuwa transformed kutoka kwenye dunia hii ya sasa kwenda kwenye milele sasa. Kwa ni wakati wa kufa. Hilo ndio jibu jepesi. Ambao ni 70 na kuendelea. Ni wakati wa kufa. So mtu akishafikisha 70 kuendelea, serikali ina malengo naye, familia ina malengo naye tena.
Ukishafikisha 70 kuendelea, hamna mwenye malengo na wewe. Yaani hamna mtu anayekutegemea. Kwamba serikali iseme hivi, kuna vita tumchukue huyu mzee, hakuna. Kuna sehemu, kuna ajira huyu mzee anaweza kutusaidia, hakuna. Ni wakati ambao unatakiwa ufanyeje? Ubadilishe makao. So ulikuwa duniani kuanzia hapo kuendelea muda wowote, wewe unabadilisha makao. Unaenda wapi? Kwenye umilele sasa. So tunasema the season of transition and eternity, ambao ni 70 kuendelea. Haijulikani mpaka wapi, kwa sababu huwezi kumpangia mtu afe lini. Si ndio? Ukishafikisha miaka 70 mzee, hata kama ulikuwa na akili nyingi kiasi gani, matumaini kwa watu yanapungua tena. Ndoto zinaisha. Hata kama kwa mfano jamaa sikagombea urais Trump akiwa na miaka mingapi? 70 na kitu. Kama 72 sijui 70 na ngapi? 75. Are you sure? Sina uhakika sana, lakini zaidi ya 70. So kwa nini zaidi ya 70? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwa nchi za wenzetu ule ni umri ambao wanauamini zaidi kwamba unajua makosa mengi sana na unajua mikwamo mingi sana, kwa hiyo tukikupa nafasi, alafu pia ushazeeka, hata kama ni hela huna tamaa tena. So wanakupa umalizie kilichobakia ufe vizuri.
Huna cha kupoteza.
Kuna cha kupoteza. Lakini wewe kijana tukikupa wewe hapo, yani hapo mimi naongea ukweli, leo tumekupa waziri leo. Leo. Baada ya miezi mitatu nyumba ya kwenu ile imejengwa upya.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Umesema muda gani? Mwezi?
Miezi mitatu.
Ah, mingi sana.
Waziri tu. Yaani maana yake mishahara mitatu haitoshi kujenga nyumba, lakini ashajua cha kufanya. Nyumba kwanza ikamilike, mkinitengua kwetu ushajenga. Lakini mzee Trump pale alipo hana hela. Ana tamaa ya kusafiri nchi fulani tena. Kwa hiyo yeye anatumika tu kwa ajili ya heshima ya nchi yake na yeye mwenyewe. So hii ni miaka ya mwisho kabisa kumalizia uzee. Usharithisha kila kitu. Ndio tunasemaje sasa? Tunasema hivi, this night is not for fear but for faith. Usiwe na hofu tena, kwa sababu ushaishi vizuri, umerithisha kila kitu. Una cha kupoteza, una hofu ya nini? The time of reflection, peace and readiness. It's not the end but the beginning of eternity. Sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha ya milele. So kuanzia miaka 70 kuendelea, sio mwaka kuwa na hofu tena. Mtu mzee mwenye miaka ya kuanzia 70 kuendelea hapaswi kuwa na hofu. Anapaswa kujiandaa kwamba saa yoyote lango linafunguka. Lango la umilele linafunguka. So ni wakati wewe kujiandaa kuishi maisha ya umilele wakati wote. Na kama amepata nafasi basi ya kuingia huko, ni muda ambao anatakiwa akumbuke wapi alikosea, atubu. Sio alikosea watu akawatafute, atubu kwa Mungu wake, ili lango la umilele likifunguka awe na uhakika wa kuishi milele. Ndio nyakati ambazo tunasema nimevipiga vita, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Ndio kipindi hicho sasa, si ndio? So kifo sio kushindwa. Kifo ni kugraduate. Nimesemaje? Kifo sio kushindwa, kifo ni kuhitimu. Unahitimu sasa. Elimu yote ya maisha umemaliza, una graduate sasa. So mtu yote akifa tunasema amegraduate, amemaliza, hana cha kupoteza tena huyu, hadaiwi kitu, si ndio? Huu ni wakati ambao umeshafanya vyote, wewe unasubiria kifo tu. Magonjwa hata yakija huna pressure kiivo, huna cha. Sasa hivi ukiumwa unasema aya, jambo langu ile talala, jambo langu. Sasa miaka 70 ukiumwa unatibiwa ili kupunguza tu maumivu, lakini sio kwa sababu una future yoyote. So ukiumwa na mgongo tunasema ni mzee. Hata hospitali ukipimwa, mzee pengine zimepinda, ni uzee, si ndio? Ni muda wa kumalizia sasa maisha. Amen. So death is not defeat to the righteous, it is graduation. He who lived well does not fear the night. Mtu aliyeishi vizuri hana hofu na nini? Na kifo. Unaogopaje giza? Jioni yako unaogopaje? Usiku wako unaogopaje? Usiku haukatishi ndoto, unakamilisha ndoto yako. Kwa sababu ndoto ya mwisho mwanadamu yoyote ni kufanyaje? Hii hata usiote lazima ikutokee. Ndoto yote ya mwanadamu, ndoto ya mwisho mwanadamu. Hata hapo wewe ulipo unatembea ukiwa mzima, lakini unajua kabisa kuna siku moja sitakuwepo duniani. Kwa hiyo unaiota hiyo ndoto kwa lazima, na lazima itimie. So ni wakati wa kujitafakari vizuri, wapi nimekosea na urekebishe ulipokosea. This is the season of peace, testimony, transition. It's the time to speak blessing, release inheritance, and prepare to meet your God with joy. Those who walked in God's light in the morning, rest in his glory at night. Wale waliotembea na Mungu vizuri kwenye ujana wao wana pumziko la milele pamoja na Kristo. Si ni sawa eh? So ladies and gentlemen, look at your life, how you have been living here on earth. Now look at the season that you are in. Angalia majira ulionayo. Kama umepoteza time, Hilo jina ulilonalo kwa sasa lipambanie. Kuna kitu kinaitwa compensate. Unajua maana ya compensate? Maana yake yale ambayo unatakiwa kuyafanya jana na jana hujayafanya, maadamu na leo, make sure unafanya kwa hakika ya leo. Na ukipata nafasi na ya jana, fanya. Ndio unakuta mtu ni mzee anaongeza na kaelimu. Kaelimu anatakiwa kaongeza akiwa wapi? Kijana alipoteza sasa. So leo yuko kazini lakini anaamua kuongeza nini? Elimu, ana compensate. Tukifanya hayo tutakuwa tumefika mbali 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 sana. Si ndio eh? Mara baada ya kusema haya, nao mengi kueleza lakini muda hautoshi tena. Nawatakia kila la heri na mhakikishe kwamba mnafanyia kazi haya. Haijaisha mpaka ishe. Nimesemaje hapo? Haijaisha mpaka ishe. Maadamu unapumua, una pumzi ya uhai, amini kwamba Mungu anaweza kukusaidia kwenye pito lolote ulilonalo, vita yote ulionayo, ugonjwa, shida ya ndoa, shida ya kibiashara, aina yote ya mpito ulionao, amini kwamba haijaisha bado mpaka ishe. Na Mungu akiwa ndani yako yote yanawezekana. Usiishi maisha ya hofu, jiamini. Hata kama umeambiwa una kansa, hata kama umeambiwa una pressure, umeambiwa una vidonda vya tumbo, umeambiwa una ugonjwa fulani ndani yako, maadamu bado una pumzi ya uhai, amini ya kwamba saa yote, wakati wote, nuru ya Mungu ikikuzukia inaondoa hilo giza na unaishi maisha ya amani. Amen. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Mungu akiamua kumbariki mtu ni wakati wowote. Hizi kanuni nilizokupa sio kwamba zina apply 100%. Hizi ni elimu za kukuongoza tu. Lakini Mungu anao uwezo wa kukupa jana na mchana ukiwa jioni. Nimesemaje hapo? Mungu ana uwezo wa kukupa jana, Mungu anaweza kukupa asubuhi na mchana ukiwa wapi? Ukiwa jioni. Kwa hiyo unajua kuona mtu ameishi maisha mateso ujanani na akaja kufurahia uzeeni. Umemsomesha mtoto ujanani kwa tabu, kwa shida nyingi, unauza matunda mtoto asome. Mtoto anamaliza chuo anaajiriwa na kuwa mtu wa maana. Unaweza kufurahia matunda ukiwa na miaka ya uzee, si ndio? Kwa hiyo majuto yale yote ambayo ulikuwa nayo kwenye ujana, baada ya kujutia ukiwa kijana, unajivunia ukiwa mzee. Kwamba kuna wakati sikuwa nilijinyima kwa ajili ya mwanangu. Leo hii mwanangu anajenga, mwanangu analipa ada, analipia ada dogo zake, mwanangu ananisaidia. Usikatishwe tamaa na lolote. Amen. Usikatishwe tamaa na lolote. Mimi jana yangu nilitumia vibaya shuleni, sikuwa makini sana, sijui mazingira, siwezi kutumia excuses. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimeanza kulipalipa. Nimepata hii elimu niliyoipata hapa juzi nikiwa nje ya muda, nikiwa niko mchana sasa. Mimi nishavuka 26 huko, 25 huko, niko mbele sana huko. Na nimebakisha kama miaka 17 tu niingie jioni sasa. Miaka michache tu hii. So nataka nipambane kwenye 17 nihakikishe napata vyote ambavyo miaka ya 26 mpaka 50 amevipata. Si ni sawa? Na wewe hujachelewa. Mwambie jirani yako hujachelewa. Chochote unachotaka kuwa huwezi kuwa. Chochote unachotaka kuwa huwezi kuwa. Ila chochote ulichokipambania kuwa unaweza ukawa. Chochote unachotaka kuwa huwezi kuwa, ila chochote ulichokipambania kuwa unaweza ukawa. Nataka kuwa rais, umepambania urais, huwezi kuwa rais. Nataka kuwa mbunge, umepambania ubunge, huwezi kuwa mbunge. Nataka kuwa mbunge, nikapambania ubunge, si ajabu nikawa mbunge. Nataka kuwa mwanasiasa, nikapambania wanasiasa. Hapa lazima utaishia tu kuja kuwa na kitu fulani, si ndio? Mungu abariki sana. Nawapenda sana. Shalom.